Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ah, Chanika. Fresh.
Pata maneno kwa mzee kwanza.
Bana, mambo vipi? Tumefika Chanika, wenyewe wanapaita Msumbiji, safari ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club chini ya Ahmed Ally ambayo imeanza kule uwanja wa Taifa ikapita Mbagala, sasa hivi imetokea Gongo la Mboto, amini Chanika mwisho. Mambo vipi Fadha?
Ah, safi. Habari yako?
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa huku.
Mimi mwenyeji wa huku na mwenyeji wa Mbagala, mwenyeji wa sehemu nyingi, nimekaa Temeke, nimekaa Mbagala na huko kote nakuwa ni kiongozi wa Simba Sports Club kwenye matawi.
Ndio, kiongozi wa Simba Sports. Unajisikiaje kuona Simba yako leo imekuja kama hivi kuelekea katika mchezo wa kimataifa?
Yaani nafurahi sana. Kwanza Simba sasa hivi sio ile ya kusema kama sisi tunaitwa na mtu mmoja sijui nini. Sisi wenyewe sasa tunajitoa. Sisi tunajitoa kuishangilia Simba yetu, kufanya kila njia Simba ishinde. Unaona, sio kama Simba ile ya zamani kuna mtu mmoja peke yake anasimama anasema oh, mimi sijui nimewaita, mimi nimewaita watu. Hapana. Narudi kwenye uongozi wa kijana wetu meneja wa habari na meneja habari na mawasiliano. Huyu kijana kusema kweli sisi tumemkubali sana. Kwa sababu kwanza kazi zake anafanya kiuweledi. Hamtukani mtu, yeye anaizungumzia Simba Sports Club. Na hilo ndio tunalotaka sisi wana Simba. Wana Simba tunahitaji mtu kama huyu. Akiamku hapa ana miezi ngapi? Hata mwaka na mwezi mmoja tu anafanya kazi ambayo kazi zake zimetukuka. Lakini kama tutakuwa naye miaka ya nyuma iliyopoteza, sisi tunasema tumechelewa sana kupata huyu kijana. Tungekuwa naye kama tangu zamani. Sasa tuko mbali sana. Sasa tuko mbali, sasa hivi tuna kila kitu chetu, yani kwa uhamasishaji wake mzuri.
Sasa hivi tunaona mnafanya hamasa kuelekea katika mchezo wa kimataifa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo mashabiki huku wanaonekana kama hivyo wamejaa, wamejitokeza zaidi. Kesho itakuwaje hiyo kwa Mkapa?
Kwa Mkapa au Lupaso sisi tunasema tutajitokeza kwa wingi kwa kadiri ilivyokuwa. Hao unaoona wanachama hapo nyuma, hilo vibe unaolisikia hilo, au kila mtu ana pesa yake ya tiketi. Kila mtu ana pesa yake ya tiketi. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia kesho Lupaso itapasuka.
Ndio, niko na wazee wangu hapa, nataka nipate busara. Baba nakuomba kwa sababu tukwepe jua hilo kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kwema.
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru alhamdulillah.
Wewe ni mnyama wewe?
Wewe mimi ni mnyama kutosha kabisa.
Ah bwana, usiniambie bwana.
Kweli kabisa. Kama unavyoniona.
Angalia kule mzee wangu, watu wanahitaji kukuona. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Hamisi.
Mzee Hamisi. Hamasa kuelekea katika mchezo wa kimataifa, mmeonekana kuitikia kwa wingi zaidi. Vipi unatazamaje labda mchezo wenu wa kesho?
Mimi kutazama kwangu, kwanza umoja ndio tunafanya tuwe na ushindi. Umoja sio zamani. Zamani tulikuwa tu kila mtu alikuwa watu hawaparagana, watu wa kila mtu haeleweki, lakini sasa hivi ni umoja tu, kusikiliza kauli moja tu kwamba tunasikiliza viongozi wetu wanasemaje basi. Lakini zamani tofauti kwamba kila mtu anataka hiki anataka hiki, hapana. Lakini kesho ushindi ni lazima.
Ndio. Mara nyingi mnavyokuwa wamoja, tupe uzoefu wako. Wewe ni mtu mzoefu katika Simba. Mara nyingi mkiwa wamoja, timu inakwenda kucheza mechi ya hatua muhimu kama hii huwa inakuwaje?
Hatua kama hii, kwanza nashukuru watu wanakuwa wana hamasa, na hamasa yenyewe ni uwanjani. Tunaangalia kitu kimoja, tuna dua zetu. Unaona bwana, ndio tunavyoona.
Au kila la heri.
Nashukuru. Kawaida yetu.
Ushindi
bao 3. Na kule wakienda wasipaki gari. Washambulie tu mwanzo mpaka mwisho.
Waambie hapa nakusikiliza.
Washambulie mwanzo mpaka mwisho. Wasipaki gari.
Mzee wangu njoo bwana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Naona umekula kaunda suti
kabisa, 6 button.
Inaitwa? Pale angalia mzee wangu, inaitwa 6 button.
Hii 6 button inaitwa Mzee Dibwine.
Mzee Dibwine. Sasa Mzee Dibwine bwana, kesho mnaenda kucheza mchezo wenu wa kimataifa vipi? Unautazamaje mchezo wenu dhidi ya Orlando Pirates?
Mimi ninaomba kwamba wanachama wapenzi tujitokeze kwa wingi, na ninachosema kwamba siku zote tunapocheza uwanja wa Taifa huwa hatoki mtu. Wanachama tuwe kitu kimoja, goli 3 ziko pale pale au 4. Kabisa.
Tunaona sherehe zimeanza mapema, watu hawajali mvua, watu mmekuja hapa mmejitokeza kwa wingi Chanika mwisho, mmejaa. Itakuwaje kuelekea katika mchezo wa kesho kwa namna ambavyo natazama tu hapa hali ilivyo?
Tunachotaka kwamba ni hanasa kwamba Tunahamasisha tujae kwa wingi, sio sisi tu hapa, hata Ulaya huwa vinafanyika vitu kama hivyo. Sisi kesho ni nguvu moja, ni ushindi tu, mengine hamna. Kwa Mkapa huwa hatoki mtu.
Ndio.
Mimi ninasema mzee Dibwina.
Nani anaweza kufunga bao la kesho kwa namna ambavyo unatizama?
Wapo tu kina Mugalu, Asumani Sako, yule mtoto mwingine yule Madevu, wote full line nzuri, hamna wasiwasi yoyote.
Kama nani? Shukrani mzee Dibwine.
Na golini kama kawaida Manula.
Una wasiwasi naye?
Sio kusema kwamba Onyango hachezi tukakosa ushindi, hapana. Sisi nguvu moja tu kesho.
Shukrani.
Yaani mechi kesho ni ushindi tupo. Ukiona hali kama hiyo ni ushindi tayari. Goli 4-0 tunaua kesho.
Wananchi wanasema kwamba hamtoki siku ya kesho.
Maneno yao kisha sisi tai tumejipanga kwa ushindi wa kesho, kwa hiyo kubwa na uongozi umejipanga, tumejipanga na sisi tumejipanga wachezaji kwa ajili ya ushindi. Kesho nchi nzima kesho waangalia Simba nini anafanya nini.
Ahmed Ally ametimiza siku 100 akiwa kazini klabu ya Simba.
Huyu jamaa na kwa nampongeza sana.
Unamwambiaje?
Ni kitu cha ajabu sana. Muda mchache kama vile ana miaka 10 Simba. Kumbe ana muda mchache. Jamaa ana akili, anajua hamasa, anajua jinsi gani ya kutengeneza hamasa. Ni mchezaji mmoja mzuri sana. Namshukuru sana Ahmed Ally.
Haya, cha mwisho kabisa, kuna kitu ambacho mnakimiss tangia Haji Manara toka klabu ya Simba na hivi?
Ala hatumisi. Toka aje huyu Ahmed Ally hatumisi yeye. Ahmed ni bora kushinda hata yeye.
Asante sana. Naam, mashabiki kule kama ambavyo unaona babu linaendelea, Kemzwanda yuko pale juu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa kuelekea siku ya kesho, mchezo wa saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri kabisa? Na uko happy kabisa. Nini kinakufanya uwe na furaha sana?
Ndiyo, na furaha.
Nini kinakufurahisha sana?
Kuwaona hao.
Kuona Simba. Wewe ni shabiki wa Simba kabisa?
Hapana.
Ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Wa Yanga. Okay. Nini unakipenda kutoka kwenye klabu ya Simba?
Vibe tu.
Yanga msimu huu tayari mnakaribia kabisa kuchukua ubingwa na gap ni kubwa sana watani zenu wa jadi kwa maana ya Simba. Unaiona Yanga mkichukua ubingwa msimu huu?
Ndiyo, tutachukua. Tunaamini tunachukua. I mean tuna wachezaji wazuri sana.
Okay. Wachezaji gani unawakubali kwenye klabu yako ya Yanga?
Vizuri. Nikosha.
Anakosha. Sako yuko pale Simba, umpendi?
Kabisa, simpendi hata kidogo.
Kabisa. Kagere, Onyango.
Hata mmoja.
So nani unamkubali sana kwenye klabu ya Simba?
Simkubali yoyote.